Bwana, nashukuru sana.
Ehe, ubaba kidogo umebadilisha vipi maisha ya MC Pilipili kutoka kwenye maisha yale ambayo yalikuwepo mpaka akaja kuoa na sasa hivi amebadilika jina ni Baba Elfina sasa hivi?
Nashukuru sana. Yes, Baba Elfina. Unajua yule Baba Elfina kwanza unakupa majukumu. Umeona, unakupa majukumu, lakini pia ile hali ya ubaba inakupa respect kwenye pesa ambayo unaipata. Hata ikiwa pesa ndogo. Yaani mimi sasa hivi hata niwe mfukoni labda nina na kama hapa mfukoni na shilingi ngapi? Labda maximum niwe na shilingi 10,000 kama hii. Najua kabisa kwamba katika shilingi hiyo 10,000, shilingi 3,000 ya mtoto, shilingi labda 5,000 ya mama na shilingi inayobakia ndio ya kwangu. Kwa hiyo najua namna ya siwezi kuitumia ovyo kwa sababu najua sasa hivi watu ambao tunaitegemea hii pesa, yes, ni ya familia, lakini pia majukumu ya kulinda usalama wao, umeona, kuhakikisha kwamba wako vizuri na nini inaongezeka. Yes, yeah.
Na pia nataka nifahamu kwa nini kitu kimekuwa surprise sana kwa watu, yani ghafla tu pa MC Pilipili anatupostia mtoto.
Sijui na mimi nimeshangaa kwa nini wenyewe wameshangaa kwamba
Watu wanatega ulite.
walikuwa waamini au ilikuwaje?
No, tulitegemea kwa namna ambavyo MC Pilipili umeanza, since umeanza kudate na shemeji yetu bana, ulikuwa unajionyesha kwenye mitandao, si ndio? La sasa tukafahamu kama akipata ujauzito basi tutajua kwamba na ujauzito, mapicha yale na nini na nini. Ukamficha sana.
Yeah, unajua mimi nilichokifanya ni kama ambavyo anafanya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli jinsi alivyo deal na corona tu, amedeal nayo kwa njia za utamaduni wetu. Umeona anavyosisitiza kuhusiana na mambo ya kutofuata njia za kimagharibi, kutokuwa na aina ya maisha ya kimagharibi kwenye kupost kufanya nini na nini, na baadaye akaamua kutumia kama hivi ambavyo ametumia kitu kama kujifukiza. So, yes, mambo ya nini, mambo ya asili ya utamaduni wetu. Kwa hivyo katika utamaduni wetu Tanzania, sisi wenyewe kwenye makabila yetu, kama hata mimi kwa Wagogo, mimba sio show off. Umeona? Mimba sio show off kwa sababu sio wote ambao wanatakiwa kuwa nazo. Lakini pia mimba ni mafanikio mengine ambayo watu wanayaangalia katika jicho la husda, ama jicho linaweza likawa sio zuri. Kwa hiyo unapokuwa, umeona, unapokuwa na mimi baada ya kuoa nimekuwa mature. Unapokuwa lazima ujue ya kwamba unapoingia kwenye mafanikio unapata aina ya mpya ya maadui. Kwa hiyo unapoingia kwenye mafanikio, iwe ni nyumba, umepata nyumba mpya, una mpango wa kupata nyumba, iwe ni kiwanja, au umepata kiwanja, iwe ni deal kubwa ambayo umechukua, au umeona, au mke wako amepata ujauzito, au umevalisha pete, au kitu chochote unachotoka kufanya, unatakiwa uzip up. Unatakiwa uzibe mdomo wako unapopata jambo lolote lenye mafanikio, kwa sababu sio wote ambao watakuwa katika upande wako. Kwa hiyo haina haja ya kuingiza vita na watu ambao wanaona nini. Yeah.
Okay. Lakini pia tunaona jana ulikuwa unalalamika kuhusiana na watu, kuna baadhi ya pages za mitandao ya kijamii zimeibuka kwamba wao ndio wamemsaidia MC Pilipili kupata mtoto bwana, hali ilikuwa sio nzuri. Iko vipi?
Na mimi nilishangaa. Unajua kuna watu sasa hivi wanatumia brand za watu vibaya. Naweza kusema hivyo kwa sababu unakuta mtu anajipanga, anajiweka vizuri. Na mimi mfano hata wale ambao nilikuwa nini ambao walikuja baadaye kusema kwamba wamenipa dawa, ni watu ambao mimi nilikuwa nawatangaza, kwa sababu mimi kabla hapa nilikuwa naitumia pia na bado naitumia page yangu kwa ajili ya kufanya matangazo na kuposti na nini za watu tofauti tofauti. Lakini wako watu ambao wanatapeli, wako watu ambao wanakuja kwa level ambayo sio nzuri, umeona. Sasa yule nilikuwa nampostia, anasema kwamba anatoa dawa za mambo ya kusaidia watu kupata watoto. Na wakati yeye ananitafuta, tayari mimi mke wangu alikuwa mjamzito, umeona, alikuwa mjamzito, yuko fresh kabisa, yuko poa. Na yeye akawa anajaribu mwanzoni kusema bwana basi nikupe wewe dawa. Nikamwambia mimi si dawa ya nini? Sisi tayari tuko vizuri, tuko sawa. Na mpaka mke wangu mimi anajifungua, tena nilikuwa kwenye mfungo, nakumbuka nilikuwa nimefunga kama siku 20, na hata mtoto wangu amezaliwa nikiwa kwenye mfungo. Tayari kwa jinsi ambavyo sisi tuko karibu na Mungu na tumeomba Mungu na Mungu amefanya kitu. Alafu ghafla mtu anakuja anaibuka anasema mimi nimewapa dawa. Na mimi nilianza kuona kwenye page yake ameweka, baadaye watu walianza kunitafuta kwamba bwana, mbona tunalazimishwa tununue kwa sababu wewe umepewa, umeona. Na hata kuna watu wengine ambao pia walikuwa wanamposti, ambao pia yule anatangaza na watu wakiwa anachat nao na nini, bwana nimempa kweli.
Umeona, na kuweka vitu vya namna. So nilijaribu kuclear hiyo, umeona, ijulikane clear. Umeona ya kwamba hakuna mtu yoyote aliyenipa dawa. Afu unanipa dawa, unanipaje dawa? Mimi na watoto wengine kama wawili hata kabla ya huyu. Umeona, naye mwanangu mwingine ana miaka 12 na mwingine ana miaka 3. Sasa unanipaje dawa? Yaani hao. Kwa hiyo ilikuwa nimeona anaendelea, nikaona ya unajua toka hata wakati nimeanza Pilipili Fresh Fish na kuuza samaki ambayo sasa hivi imekuwa kubwa sana na hivi karibuni tunafungua Dodoma pia. Pilipili Fresh Fish nijaribu kuonyesha umuhimu wa kwamba msanii unapokuwa na jina ujijue, kama hata hauna show, hauna toka na show, kuna kitu kingine cha thamani ambacho ni brand yako, ni jina lako. Na ndio maana hata mtu ukigombana naye anakwambia nitakuharibia jina wewe. Akwambia nitaharibu nyumba, aseme nitaharibu tumbo, aseme nitakuharibu sura, asema nitaharibu jina lako. Kwa hiyo lazima msanii yoyote ajijue jina lako ni kitu cha thamani. Kwa hivyo mtu anapochukua jina lako akajaribu kusema hivi, umeona? Na mimi ndio maana sasa hivi nimejitolea kwenye kuhakikisha kwamba nalinda brand yangu, nalinda jina langu. Umeona ya.
Sawa, matunda ya ndoa tunaamini huwaga hayawahi wala hayachelewi, ni mpango wa Mungu.
Yeah.
Lakini baadhi ya watu walikuwa wakihimiza sana kuhusiana na wewe kuto kuonyesha matunda ya ndoa kwa mapema sana. Lilikuwa linakutatiza kiasi gani wewe na mke wako, na mlikuwa mko kwenye situation gani mara baada ya story hizi zilikuwa zikiendelea sana?
Nilikuwa nawashangaa kwa sababu mtu anasema bwana tunataka mzae ili, sababu mtu anasema yani ili nini? Kwa sababu hata baada ya kujifungua bado kila mtu amerudi kwao. Hamna mtu aliyekuja kuishi nyumbani kwetu. Hamna mtu aliyesema basi na sasa kwa sababu nishajifungua na muomba mtoto wenu. Umeona? Kwa hivyo swala la mtoto kuja au kutokuja, neno hili linaitwa uzazi wa mpango, ndio huwa lina maana hiyo.
Okay.
Kwamba mtoto aje kwa wakati sahihi. Mtoto ni vizuri akasoma shule ambazo tofauti na ulizosoma wewe. Mtoto akaishi kwenye nyumba ambayo tofauti na nyumba ulioishi wewe. Mtoto akapanda akafanya vizuri tofauti na ulivyoishi wewe. Na ndio maana yes, na ndio maana inatakiwa ujipange.
Sure. Okay.
Yeah, ndio maana mtu hapo kumwambia bibi yako yuko wapi, atasema bibi yangu yupo kijijini. Ila baba yako, baba yangu yupo hapa mjini. Kwa hivyo unaona hata kama yupo ni maskini, lakini maisha ya baba yako na bibi yako ni tofauti. Vivyo hivyo maisha unayoishi wewe na ya mtoto wako anayekuja lazima yawe tofauti. Kwa hivyo ni lazima wewe ujipange kwanza kulingana na vitu ambavyo utaingiza, jinsi ambavyo utakuwa unafanya shughuli zako na nini. Umeona, ili mtoto wako asije kuishi na kupata tabu ambayo wewe umeipata. Yep.
Tumezoea sana shuruba tofauti tofauti kwenye mitandao, kusemwa tofauti tofauti, na mtoto wetu pia ni mmoja kati ya watu ambao tumewafungulia pia akaunti za Instagram. Umejiandaje pia kwa hawa watu ambao pia wamekuwa wakifuatilia maisha yako kwa ukaribu na kumlinda mtoto wako pia na mitandao, yale matusi na vitu vingine?
No, ukishakuwa celebrity basi wewe ni mtu wa jamii. Yeah.
Okay.
Ni kama vile unafanya biashara ya kuuza tuseme nani, labda unafanya biashara ya kuuza tuseme nyama labda au nyama ya utumbo. Umeona, huwezi kuzuia nzi. Kwa hivyo mimi kusemwa na nini na nini, ni kila kitu ambacho kinakuwa karibu na mimi lazima kinakuwa celebrity. Ndio maana unapozungumzia sasa hivi mfano Kitmena. Wewe unamjua Kitmena? Yeah, lakini haimbi, si unanielewa eh?
Sure.
Haimbi, sio bongo movie, sio nini. Ni nani? Ni mke wangu. Si unanielewa? Yeah. Yes, ni mke wa kwangu mimi. Kwa hivyo mtu ambaye anakuwa mke wangu, mtoto wangu, hadi mama yangu, umeona, yani wote hao ni watu ambao wanajulikana. Kwa hivyo unajua kabisa kwamba bwana huyu anapokuwa na wewe ni mtu wa jamii na unajua ataenda hivi na hivi na hivi. Yeah.
Kwenye ile hali ya kutafuta jina, tunaona pia ulitupa na mchoro pia kwamba jina lilipatikana vipi.
Yeah.
Kulikuwa kuna ugumu wote wa wazazi wa pande zote mbili kukubaliana mtoto kutumia jina lile pale, au mlipanga kufanya nini hichi ambacho tunakiona sasa hivi ndio kilikuja baadaye, au mlikuwa mmeplan nini?
Hapana, jina tulikuwa tayari tushalitafuta, tushaliangalia.
Okay.
So most of the time mimi nilikuwa najitahidi sana kuwa na muda na mke wangu, tunajaribu kuangalia ya kama tukipata wa kike tumuite hivi, tukipata wa kiume tumuite hivi, tumuite hivi kwa sababu hii, huyu tumuite hivi kwa sababu hii. Kwa hivyo tulikuwa tumefikiria. So wa kiume peke yake ndio tulipanga kama angepatikana angekuwa na jina, angekuwa Emmanuel Junior. Umeona, au angeitwa Matias, jina la babangu mzazi. Umeona? So wa kike tukisema okay, kwa sababu mtoto ni nusu ya baba na nusu ya mama. Mtoto anaweza katoka na macho haya na figa hii, si unanielewa? Ya katoka sura kwa hivi, urefu huu. Kwa hiyo tukasema kwa sababu atakuwa na nusu ya baba na nusu ya mama, na jina lake liwe nusu ya baba nusu ya mama. Yeah. Kwa hivyo kwenye neno Emmanuel tukachukua E na L.
L.
Yes, na neno Philomena tukachukua F na N.
Kwa hiyo Elfina.
Ikawa kirahisi zaidi.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa kichwani tu Elfina, Elfina, so tulivyojua she's a girl. Ah, she's Elfina. Hey, now yeah. Namsubiri yep.
Kuna biashara sasa hivi za mastaa na mmekuwa watatu mnafanya biashara ya samaki.
Yeah.
Unajitofautisha vipi na wadogo zako Lulu Diva na Nandy kwenye biashara na kuhakikisha kwamba pia wanakulipa kile ambacho yeah.
Fanya biashara na kuku. Okay. Okay, kwa mimi ninavyofanya kwa biashara yangu ya samaki, na nashukuru inaenda vizuri sana na inaonyesha umuhimu jinsi ambavyo wasanii wajijue ya kwamba sio lazima ufanye show, umeona, ili kuweza kuishi au kuingiza pesa. Lazima ujue ya kwamba jina lako pia linaweza kukusaidia. So niliamua nitumie na nianze na Pilipili Fresh Fish na niende vizuri. Sijajua Nandy jinsi ambavyo anafanya na Lulu Diva ambavyo anafanya kwa samaki wa huku. Yeye anafanya kwa samaki wa huku Dar es Salaam. Na mimi nafanya sana sana samaki wa Mwanza na Musoma na Chato. Umeona kanda ya ziwa nzima ya.
Kanda ya Ziwa.
Kwa najaribu kudeal na hivyo na kuweka hiyo Pilipili Fresh Fish, na nashukuru mapokeo ni makubwa, na hii sasa inaenda kuwa ni nembo ya taifa. Umeona hiyo Pilipili Fresh Fish sasa inakwenda kwenye nani ya taifa. Kama tayari imeshakuwa Dar es Salaam, tunamalizia kuweka makao yake makuu hapo Mbezi Beach, alafu nafungua Dodoma branch ya kwanza na yes, Dodoma pale, na Dodoma nitafungua sehemu mbili, nitafungua pale mjini, lakini pia nitaenda kufungua katika sehemu inaitwa Bahi Dodoma.
Okay.
Yes, Bahi Dodoma pale.
Sawa. Tumalize na MC Pilipili bana, tumwache. Umeniambia una watoto wengine wawili. Huyu mtoto anaonekana umekuwa excited sana mpaka pia watu wa Instagram wamekushtukia hivyo kwamba mbona huyu mtoto MC Pilipili kama amekuwa excited sana. Hapo unaniambia una watoto wawili. Kwa nini kwa Elfina imekuwa hivi?
Kwa wale wengine, huyu hapa si watu walimtegemea sana. Wale wengine watu hawajajua kama wako excited kwa sababu walikuwa wanifollow.
Okay.
Maana mtoto wa kwanza mimi nilikuwa na sasa hivi ana miaka 12.
Yeah.
Umeona? Sasa tukirudi miaka 12 wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa
Sasa si unaona sasa huwezi kuwa excited. Umeona? Usingeniona kwenye mitandao ya.
okay.
Yes.
Sawa, lolote la kuambia watu wanaokufuatilia Pilipili, comedy na vitu vingine.
Okay. Yes, mimi nataka kuambia kwamba tayari corona imeshaondoka, Pilipili Show inarudi tena kwa mara nyingine, na mwishoni mwa mwezi huu tunafanya show kubwa sana ya kwanza hapa Dar es Salaam, katika level ya vyuo. Na baada ya hapo tunafanya show nyingine kubwa sana ambayo inaitwa itakuwa ya comedy ya Cheko la Sikukuu, ile ya kukutanisha mikoa, amini mataifa kama matano, umeona, ambayo anakuja kupiga show vizuri kabisa. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa ajili ya support kubwa ambayo mnaendelea kunipa, na kitu kubwa kinakuja hivi karibuni.
Mwambie lolote ndugu yako Timbulo, yeye anauzia X6 mayai expired kama ya kwako.
Timbulo anafanya vizuri. Na Timbulo ni moja kati ya mfano wa kwanza. Unajua Tanzania unaweza ukawepo na usifanye show yoyote. Mfano. Unaweza ukawepo usifanye show yoyote miezi 6. Umeona? Basi ndio maana nasema kama hauna show, kitu kingine cha thamani ulichonacho ni jina lako. Umeona? Yeah. Kwa hiyo anafanya vizuri. Mfano Timbulo hatagi mayai, lakini mtu anaweza kaa na nyumba yake iko hapa. Hapa kuna duka linauza mayai ila hayataki yale, ukimuuliza nataka mayai ya Timbulo, lakini mayai yale yanakuja ni ya kuku, lakini mayai ya Timbulo sio yale mawili alionayo. Umeona? Lakini umeona? Mtu anasema mayai ya Timbulo nayataka, lakini Timbulo hata akileta hata mawili aliyokuwa nayo ataleta yale mengine. So haya mengine yana brand yake. So unaelewa? Yana brand yake. Na hata mimi mwenyewe mtu anaweza kuwa bwana Pilipili nataka samaki wako, lakini mimi sijifungui samaki. Siwazai samaki. So unaelewa? Ila mimi samaki wangu wako kwenye lebo nzuri ya Pilipili Fresh Fresh. So nafikiri wanatufundisha jinsi ambavyo wasanii kama wasanii tutatumia brand ya majina yetu vizuri.
MC Pilipili, huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunaona wasanii mbalimbali na ma celebrities kwa ujumla wanawania, wametangaza nia kugombea ubunge na vyeo mbalimbali. Vipi kwa upande wako wewe?
Kwenye hilo mimi mwenyewe nafikiria na naona ya kwamba kama wasanii pia wapo. Nimeona mtu kama Shilole ameongea, lakini pia nimemwona Mwana FA pia amesema kwamba atagombea pia. Nimemuona Steve Nyerere anasema atagombea pia, na wasanii wengine kadhaa kadhaa. Mimi sitaki kuweka wazi, sitaki kwenda, lakini naendelea kusema kwamba kwa kila msanii, kila anachokifanya, kuna namna ambavyo unaona ya kwamba Wananchi wenzako wanakudai maendeleo. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mujibu wa taratibu za chama nilichopo watakapoturuhusu, pengine nitaongea lolote.
Chama gani?
Nitaweka wazi.
Chama chako.
Nitaweka wazi.
Na itakuwa ni Dodoma, jimbo litakuwa ni Dodoma.
Hapana, hapana. Hapana, jimbo siwezi kutaja jimbo moja kwa moja, lakini nafikiria. Nafikiria, lakini bado naendelea kuamini ya kwamba unajua ili kuweza kuwatumikia watu sio lazima uwe mbunge, lakini ili kuweza kuwatumikia watu ukiwa mzalendo ukawajali watu wako itakuwa ni vizuri. Lakini kama ikibidi kwamba bwana inabidi uingie kwenye hiyo level, tafikiria.